Ulikuwa ni fantastic sana kuutazama kwa sababu tunazungumzia Madagascar ambao nafikiri hawakufika kwa bahati mbaya katika nusu fainali ya michuano hii ya CHAN, lakini pia hata kiwango ambacho amekionyesha Sudani kuanzia mechi ya kwanza mpaka kufikia hatua ya nusu fainali hakufika kwa bahati mbaya. Ni timu ambazo zilikuwa na maandalizi bora na timu ambazo zina wachezaji bora ambao wanaweza kushindana kwa kadi ambavyo wanaweza wanapokuwa wanapata nafasi, na ndio maana jana wakazalisha game nzuri sana, game ambayo nahisi ina hadhi ya kuwa ni nusu fainali ya nusu fainali ya CHAN.
Hadhi ya nyota tano wenyewe wanakuambia.
Madagascar waliingia na mfumo wa 4 2 4 2 3 1 ambao huu mfumo unaleta balance katika eneo la nyuma la defense ambao kunakuwa na mabeki wanne, lakini pia wanakuwa na double pivot wawili ambao wanahakikisha kwamba wanasaidiana na hawa defense eneo la ulinzi, lakini mbele kidogo wanakuwa na viungo watatu ambao hawa viungo kazi yao ni kufanya ubunifu katika eneo la mbele na kucreate chances nyingi ambazo kwa mpinzani, na katika eneo la juu zaidi ndo anasimama mshambuliaji pase mmoja. Ndio mfumo ambao walikuwa wameingia nao Madagascar. Lakini tukitazama kwa upande wa Sudani, wao waliingia na mfumo mama kabisa wa 4-4-2, mfumo ambao unaleta balance katika eneo la kujilinda, lakini unaleta balance katika eneo la kiungo na katika eneo la washambuliaji wakisimama washambuliaji wawili. Huu ni mfumo ambao una umiliki mkubwa wa mchezo kwa sababu tunazungumzia wanakuwa na viungo wanne, maana kwamba viungo wawili wa kati, lakini pia viungo washambuliaji, maana kwamba ma wing back wanakuwa ni wawili, mawinga wawili wa wing back wawili wa nyuma, maana kwamba ni mfumo ambao unaleta balance katika eneo la kiwanja. Sasa tunaitazama Madagascar ambayo iliingia na mfumo ambao wa kwenda kutawala katika eneo la kati wakicheza na double pivot wawili, lakini pia na viungo washambuliaji watatu wa juu. Walijitahidi kwa kadri ambavyo waliweza kulimiliki eneo la kati, lakini tunatazama pia Sudan nao walikuwa na malengo hayo ya kuhakikisha kwamba wanamiliki eneo la kati, wana create chance nyingi na ikiwezekana waziconvert kwa magoli. So katika eneo la kati ndiko ambako kukapatikana field battle, ndiko sehemu ambako nyasi ziling'oka sana, kwa sababu viungo wa Madagascar walikuwa wanacheza mno, lakini pia viungo wa Sudani nako walikuwa wanacheza mno, hali ambayo iliwapelekea Madagascar kuna muda kutoanza kutumia mipira mirefu ambayo mipira ilikuwa inatoka kwa viungo hawa mabeki wa nyuma kupiga mipira mirefu ambayo ilikuwa inaelekea kwa eneo la ushambuliaji la Sudani, ambako ndio sehemu la kujilinda la eneo la Sudani, ambayo ilikuwa inapiga mipira ambayo ilikuwa inadondoka katika nyuma ya mabeki wa Sudani, lakini bado mambo ya kuwa mambo mpaka mechi inakwenda kumalizika dakika 90, ngoma bado 0-0, lakini zikaongezwa dakika 30, bado mambo yakawa magumu, lakini mara baada ya Madagascar kupigwa kadi nyekundu
Ndio. Sana. Kabisa. Tunaona pale dakika 30. Ndiyo, pale ndo wakawatoa kwenye mfumo.
mambo yakaanza kuwa mambo, na tuna Sudani wakaanza kuisakama zaidi Madagascar, huku Madagascar wakitumia mfumo wa counter attack, maana kwamba wakawa wanajilinda wakimsubiri Sudani aje, kisha wao wapige mipira mirefu ambayo mbele ikawa inakutana na wachezaji wao washambuliaji wakitumia mfumo wa solo counter attack au collective counter attack, akifanya delay akiwasubiri wachezaji wenzake waje, kisha washambulie kwa pamoja.
Wanashambulia.
Na mpaka dakika za lala salama, dakika za 116 ndipo ambapo Lalaina anapiga pasi ambayo inamkuta Tok akiwa ndani ya boksi, akufanya ajizi na kuutia mpira kimiani na kuzima ndoto zote za Sudani kuiona ikishiriki fainali ya michuano hii ya CHAN.
Na tunaona
Mpaka mpira unamalizika, Madagascar tayari yuko mbele kwa bao moja na inawapa fursa ya kushiriki fainali ya michuano hii ya CHAN.
Bwana Sule, kipute kilikuwa kigumu sana na tumeona dakika 90 ziliisha, zikaongezwa 30 zikaisha mpaka tukaingia kwenye matuta.
Naam.
Unahisi kocha wa Madagascar alifaulu wapi mpaka kuja kuwawini wale kushinda katika mikwaju ya penalty?
Kimbinu zaidi aliwawini mara baada ya kupigwa kadi nyekundu alishajua kwamba yeye ana wachezaji pungufu.
Kwa kuna udhaifu.
Maana kwamba kama una wachezaji pungufu lazima uje na mpango mkakati ambao utaleta balance katika kujilinda, lakini pia muda huo huo wakati unajilinda tafuta namna ya kuhakikisha unamshambulia mpinzani wako bila kujisababishia madhara.
Shambulia. Ndio.
Na ndio maana alikuja na mfumo wa kujilinda nyuma huku akisubiri Sudani aje, akishakuja yeye akishapola mpira wanafanya ile Attacking transition ya quick, yani maana kwamba wanapola mipira haraka, wanashambulia lango la Sudani kwa haraka zaidi, hali ambayo ilikuwa inasababisha wachezaji wa Sudani kutokuwa katika maeneo yao ya asili, maana kwamba ikawa inasababisha Madagascar wanapokuwa wanalishambulia lango la Sudani unakuta magep katika maeneo yale muhimu ya Sudani ambako hawa wachezaji wa Sudani wanakuwa wamepanda juu kuja kuwashambulia Madagascar, hali ambayo ilikuwa inapelekea magepu haya kuyatumia na kutumika na Madagascar katika ku create chances, lakini bado hazikutumika mpaka pale ilipofika dakika 106 ambako Lalaina akapiga pasi ambayo ikamkuta Tok akiwa katika eneo safi na kutia mpira katika kamba Na kuzima matumaini ya Sudani.
Nyavu. Na unahisi kocha wa Sudani alifeli wapi mpaka kupelekea kupoteza mechi hii? Maana ilikuwa mechi muhimu sana.
Naweza sema alifeli katika kuimaliza game kwa sababu tayari mpinzani wako ambaye unashindana naye Yuko nusu.
alishakuwa nusu.
Maana kwamba unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakuja na mpango mkakati wa kumshambulia, aidha kutumia eneo lako la kati kama silaha yako muhimu, kuhakikisha kwamba eneo la kati unapiga zile penetration pass ama unawatumia wale wachezaji wako hatari zaidi katika kufanya progressive passes, lakini pia progressive carries ambazo zitakuwa zinavunja ulinzi wa timu pinzani na kuhakikisha kwamba una create chance na kuzitumia. Kwa hiyo kocha wa Sudani kitu ambacho alifeli ni kuja na mpango mkakati ama mbinu sahihi za kumshambulia Madagascar pale ambapo tayari ana kadi nyekundu.